Kila sahani. Usijaribu kudhani unatatua tatizo kwa kuwachangia wasio na tatizo, kwa kuwapa wakusanyi wasio na tatizo. Mimi ndio unafiki ambao siwezi yani. Mimi kama ni harusi, tupike chakula, kila mwenye kula ale, kikiisha twende nyumbani. Pale tulikuja kuangalia watu wanaoana, hatukwenda kula chakula cha aina fulani. Kama ni tatizo la msiba, tupike chakula, kikiisha tulienda kumfariji mtu, hatukwenda kula chakula. Yesu asifiwe. Kwa ufahamu huo, mimi ni mtu ninayepaniwa. Wanakupania eneo waliojua wanakushika, hawajakushika, wanaendelea kukupania. Eneo wanalojua hapa tutakupata, hawakupati, wanaendelea kukupania. Wanangu, wokovu ndio ulivyo. Wanadamu wanatupania kwa sababu wanadamu wanataka useme mimi bila nyie nitaaibika, mimi bila nyie nitaumia. Lakini ukiokoka tunasema bila Mungu nitaaibika. Haleluya. Na hapo ndipo wataendelea kuzunguka usiku na mchana. Tutamkamatia wapi? Tutampata wapi? Na uzuri wa wokovu ni pale ambapo hakuna atakaye kusaidia, lakini jambo litakwenda sawa sawa. Hapo ndio utasema Mungu, mimi na wewe milele, kwa sababu hautaniacha niaibike. Haleluya. Wokovu ambao hauharibu uhusiano wako na marafiki zako. Hujaokoka, na ili ujue hujaokoka, watakuangusha tu, watakuvuta tu. Wokovu ni kitu ambacho kama ni simu ilikuwa mnawasiliana, akikosea akakupigia, swali la kwanza nakutana nalo, bado hujaokoka? Bado meno yananuka kwa bangi? Bado meno yananuka kwa pombe na sigara? Matusi hayo, matusi, sio matusi, ni ukweli. Unajua siku za mwanzo za kuokoka lazima uwe na lugha zenye makwazo kwa kutokujielewa. Maisha ya wokovu ni maisha ya ukweli, maisha ya uhalisia. Unakutana na binti, unakutana na kijana, bado anaendelea na umalaya, kabla hajaongea unasema bado unaendelea na wanawake. Haujaona aibu katika hayo unayofanya? Bado unaendelea na wanaume, bado unaendelea na sigara, bado unaendelea na bangi. Mwisho wa siku huyu mtu hawezi kupiga simu mara tatu tatu kama rafiki yake wa zamani, isipokuwa lazima aanze kuchukia. Umepata msaada wapi? Nani ni kiburi chako? Nani sasa ni Mungu wako? Nani sasa ni msaada wako? Yesu asifiwe. Tutamwona likikukuta la kukuta, tutamwona. Nao naambia hata msipomuona, wokovu na mfumo wa wokovu ndio mfumo unaorahisisha maisha kuliko mfumo mwingine wowote. Ndio mfumo ulio na heri ya mtu kuishi kuliko mfumo mwingine wowote. Unaweza usiwe na pesa, unaweza usiwe na watu wengi ulio na uhusiano nao wa karibu, lakini siku zako zote zitakazoendelea mbele, hata kama utakufa, watu watanong'ona pembeni, watu wataongea peupe, watasema lakini mtu huyu alikuwa mwema. Watasema alikuwa anajivuna, alikuwa anajivuna, lakini alikuwa mwema. Alikuwa anajivuna, lakini Aliwagusa sawa sawa. Alikuwa anajivuna, lakini aliongea nao vizuri. Na wakati mwingine yule anayesema alikuwa anajivuna, alikuwa anajifanya anakosa la kuongea, baada ya kusikia mtu anasema, lakini maneno yako yalikuwa tulizo la moyo wangu, mwonekano wako ulikuwa faraja ya watoto wangu, upatikanaji wako. Mwisho wa siku anasema, hey, mbona wewe ulikuwa na kiburi? Mbona alikuwa anajiona? Mbona alikuwa haongei na watu? Yeye mwenyewe anaanza kujikagua na kusema, bila shaka alikuwa haongei na watu malaya malaya kama mimi. Bila shaka alikuwa haongei na watu wambea wambea kama mimi. Bila shaka.